HUNGURY imesema haiungi mkono mpango wa ushindi wa Volodymyr Zelensky kwa sababu ndiyo njia fupi zaidi ya vita vya kidunia vya tatu. Mkurugenzi wa kisiasa wa ofisi ya waziri mkuu wa HUNGURY, Balazs Orban, alisema. Amesisitiza kuwa mpango huo unahusisha kuzidisha mzozo na kuzihusisha nchi za NATO ndani yake, jambo ambalo HUNGURY haikubali, kwani inaamini kuwa Umoja wa Ulaya unapaswa kubadilisha mkakati wake wa kuwa na amani. Anasema mpango wa ushindi wa Zelensky ndio njia fupi zaidi ya kuanzisha vita vya kidunia vya tatu. Kwa hivyo HUNGURY haiungi mkono, Orban alisema kwenye mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatano, Zelensky alisema kile kinachoitwa mpango wa ushindi wa Ukraine ulikuwa umeandaliwa kikamilifu. Mpango huo una vifungu vitano ikiwa ni pamoja na moja ambayo itairuhusu Ukraine kushambulia ndani kabisa ya Urusi na kuruhusu washirika wa magharibi kupeleka silaha zao za kawaida katika ardhi ya Ukraine ili kuizuia Urusi katika mapambano yake yanayoendelea ambayo yamechukua karibia miaka miwili unusu. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alionya kwamba nchi za NATO zinapaswa kufikiria kwa uangalifu kabla ya kuruhusu Ukraine kushambulia ndani ya ardhi yake ya Urusi. Hawa wawakilishi wa nchi za NATO hasa Ulaya, hasa nchi ndogo, wanatakiwa kufahamu wanacheza na nini. Wakumbuke kuwa hili ni jimbo lenye eneo dogo na lenye watu wengi sana. Hii ni sababu mojawapo wanapaswa kukumbuka kabla ya kuingia ndani kabisa ya eneo la Urusi. Putin aliwahi kunukuliwa wakati akizionya nchi za magharibi juu ya kuiruhusu Ukraine kutuma na kurusha silaha zake hadi katika ardhi ya Urusi. Hata hivyo, Vladimir Putin aliwaonya nchi za NATO juu ya kuiruhusu nchi hiyo kujiunga, na hadi wakati huu bado nchi hiyo ipo katika wakati mgumu wa kujiunga na NATO, ambapo Rais Volodymyr Zelensky ameona jambo hilo ili liwezekane. Ikiwa nchi za NATO zitamkataa, basi atumie njia nyingine ya kuzalisha nyuklia kwa ajili ya kupambana na Urusi. Hadi wakati huu vikosi vya jeshi la Ukraine vinaendelea kupoteza wanajeshi wengi zaidi, karibia 505 katika mkoa wa Kursk katika siku iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetoa taarifa hiyo siku ya leo Ijumaa. Katika siku iliyopita wanajeshi wa Kiukraini walipotea zaidi ya watu 505, vitengo 15 vya magari ya kivita vimeharibiwa pamoja na mizinga miwili ya magari, na mapigano yanaendelea katika maeneo mengi. Ukraine jumla imepoteza zaidi ya wanajeshi 24,367 na mizinga 167 wakati wa operesheni katika eneo moja tu la Kursk ambalo Rais wake Volodymyr Zelensky alitaka majeshi yake yaingie. Na ikumbukwe eneo hili la Kursk ni eneo katika upande wa Urusi, na hivyo vitengo vyake kwa kiasi kikubwa vimezidi kuondolewa na idadi kubwa ya wanajeshi wanazidi kupotea kutokana na vita vinavyoendelea katika eneo hilo la Kursk. Ukraine ilianzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk wa Urusi, na rais wa Urusi Bwana Putin aliita hatua hiyo kuwa ni uchochezi mkubwa unaolenga raia na kuwapa jibu sahihi. Vikosi vya Urusi vinaendelea na operesheni maalum ya kijeshi katika eneo hilo la Kursk pamoja na maeneo mengine huko nchini Ukraine, huko Donbas. Mtazamaji, unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Kubwa ni juu ya kile kilichozungumzwa na waziri mkuu wa HUNGURY Bwana Viktor Orban akisema kwamba jambo ambalo NATO anataka kulifanya, hasa kuikubalia Ukraine kurusha makombora yake hadi katika ardhi ya Urusi, ni jambo ambalo litazua vita ya tatu, na kitendo cha kuiruhusu nchi hiyo ya Ukraine kuwa sehemu ya NATO ni jambo ambalo litasababisha vita kubwa katika ukanda wa mashariki mwa Ulaya na hatimaye vita hivi kuwa vita vikubwa zaidi. Wakati huu Zelensky hana jambo la kufanya zaidi ya kuomba namna ya mipango yake kuidhinishwa na nchi za Magharibi, lakini nchi zenyewe za Magharibi bado zinatafakari kwa kiasi kikubwa juu ya kuruhusu hili ambalo Bwana Volodymyr Zelensky analihitaji juu ya kuweza kupambana na kushinda dhidi ya Urusi ya Bwana Vladimir Putin. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.